Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kutokea hapa Uhondo Online TV tunaendelea kukupa taarifa na habari mbalimbali kutoka kila kona ya Tanzania, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa taarifa yenye ufafanuzi wa serikali kupitia Wizara ya Afya, ambapo juu ya malalamiko ya mwanamke anayedai kupoteza mtoto katika hospitali ya rufaa ya Temeke. Taarifa hiyo imesomeka kuwa tumepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuhusu mama aliyefanyiwa upasuaji na kupoteza mtoto kwa madai ya uzembe katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Uchunguzi wa awali tulioufanya umethibitisha kuwa taarifa hiyo sio ya kweli. Hakuna mtoto aliyezaliwa na kilogramu 5 katika hospitali ya Temeke kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Hata hivyo, picha inayoonekana sio picha ya wodi ya hospitali ya Temeke, na hakuna akina mama wanaolala wawili wawili kwenye wodi ya matazamio kabla ya kujifungua. Wodi hiyo ina jumla ya vitanda 21 kwa siku. Akina mama kati ya 10 hadi 20 hujifungua hapa Temeke, hivyo ni nadra sana kuwa na mrundikano unaolazimu kitanda kimoja kulaliwa na akina mama zaidi ya mmoja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi katika hospitali ya Temeke kwa kuwekeza zaidi kwenye miundombinu, vifaa na vifaa tiba, pamoja na kuajiri wataalamu wenye sifa stahiki ili wananchi wapate huduma bora za afya ya uzazi katika hospitali yetu. Aidha, pamoja na ufafanuzi huu, hospitali inatoa rai kwa mlalamikaji au mtu yeyote mwenye malalamiko kuwasilisha malalamiko Wizara ya Afya kupitia ofisi ya mganga mkuu wa serikali au kupiga simu ya bure namba 199 ama barua pepe kama cmo@afya.go.tz. Tunatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za malalamiko ya huduma za afya mapema ili kutatua changamoto zinapojitokeza kwa haraka zaidi kabla ya kuleta madhara. Aidha, kufuatia taarifa hiyo, Waziri Ummy ametoa mkazo kupitia malalamiko hayo yaliyozagaa katika mitandao ya kijamii kwa kuandika kuwa taarifa kwa umma kutoka hospitali ya Temeke, mwananchi yoyote mwenye malalamiko kuhusu utoaji wa huduma za afya tafadhali asisite kutuletea malalamiko yake kupitia mganga mkuu wa serikali na kupitia simu ya bure namba 199 au barua pepe ya Wizara ya Afya kama cmo@afya.go.tz ili kuendelea kuboresha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Kitabaki kuwa kipaumbele chetu cha juu. Matokeo chanya yanaonekana ikiwemo kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wa umri chini ya miaka 5. Lakini kama nilivyosema, sekta ya afya ni very dynamic. Changamoto za utoaji huduma za afya haziwezi kumalizika kwa siku moja. Huduma ni muhimu, ni dhamira yetu na hatua mbalimbali tunazozichukua ili kutatua kwa haraka. Waziri Ummy huyo akisisitiza kuhusiana na taarifa iliyotolewa hapo juu, akisisitiza wananchi kujua sehemu ya kupeleka malalamiko yao juu ya huduma za afya wanazozipata katika vituo vya afya. Kwa taarifa hizi na zingine nyingi, usisahau kusubscribe, like, Comment na share chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.